Leo tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, sisi kama Save the Children tumeonelea kukaa na watoto na kuzungumza nao kuhusu mambo ya msingi yatakayowasaidia katika kuhakikisha kwamba sauti zao zinaweza kusikika. Tunapozungumzia sauti za watoto wa kike kusikika, tunazungumzia changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia na namna wao wanaona ziweze kutatuliwa. Sisi kama shirika Save the Children pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo tunaamini kwamba ushiriki na ushirikishaji wa watoto wenyewe katika kutatua changamoto zao ni kitu cha msingi na kinatakiwa kipewe kipaumbele. Lakini leo tunaposherehekea siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike, pia tunapenda kuwakumbusha jamii kwamba kuna matatizo mbalimbali watoto wanaokumbana nayo, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, ikiwemo kupata mimba akiwa bado ni watoto, lakini pia ndoa za utotoni. Tunaendelea kukumbusha jamii kuendelea kuwalinda watoto wa kike na watoto wote kwa ujumla na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi ikiwemo kupata elimu pamoja na afya na kuweza kulindwa katika mazingira yote ambayo yanawazunguka ikiwemo shuleni pamoja na nyumbani. Kwa hiyo tunapojikita katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike tunasema asikike, basi elimu hii iweze kuwafikia na watu ambao wako pembezoni, hususan wale ambao hawana uwezo wa kufikia au uwezo wa kuhudhuria kwenye matamasha ama mikutano mbalimbali ambayo inawajengea uwezo watoto wa kike.
Siku ya mtoto wa kike duniani kwetu sisi tunasema ni fursa kubwa, kwa sababu ni muda ambao tunatakiwa tujiangalie kama tumefikia wapi kama mabinti, na pia ni namna gani tunaweza kukawanyanyua mabinti kuanzia wale wa chini kabisa mpaka ambao wako zaidi yetu sisi, kwamba mama zetu, bibi zetu, shangazi zetu. Kwa mfano hii taasisi ya Save the Children kwa kitu iliyokifanya leo ni kwamba wamejaribu kuinua mabinti walioko mashuleni. Kwa mabinti hao walioko hapa tumeweza kuwainua zaidi ya mabinti 3,000 nyuma yake, kwa sababu tukisema kila binti mmoja aliyoko hapa nyuma yake kuna mabinti 500 ambao watakuja kukutana nao kwenye safari yake ya maisha. Kwa hiyo yote waliojifunza hapa mwisho wa siku yatakuja kuwasaidia wao, yatasaidia taifa hili, yatamsaidia mtoto wa kike na kumnyanyua kiuchumi, kiakili, kimawazo na kumfanya aweze kujisimamia. Hao mabinti tunaangalia katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kwenye makuzi. Makuzi tunaongelea kuanzia majumbani kwao. Sio mambo yote wanaweza kufundishwa majumbani. Mengine wanakuja kufundishwa mashuleni. Sasa mengine wanafundishwa nje ya shule. Na ndio tunasema hapo waweze kujitolea kukutana na watu mbalimbali ili mwisho wa siku akisimama aweze kusimama kama binti. Kuna taasisi mbalimbali, mfano mzuri umeonyeshwa na Save the Children kwamba namna gani binti aweze kusimama na namna gani kwa hatua zipi binti aweze kujisimamia na kuleta maendeleo.
Tunaiomba serikali na wadau wengine wa kitaifa katika siku hii ya watoto wa kike, twende tukalinde mazingira ya mtoto wa kike na kumsikiliza vile ambavyo anazungumza ili naye tuweze kuweka usawa katika jamii yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.